Yes, time ya wana Simba jamani. We wana Simba. Naomba wana Simba, baba Tamaa, naomba bwana mimi niwakilishe. We wana Simba. Mimi Yanga, lakini linapofika suala la wana Simba mimi sina hiana, nawaletea habari zenu bila wasiwasi. Ahmed Ally si mnamfahamu, semaji kama semaji la timu ya Simba, lakini mwisho wa siku semaji linataka kupata warithi. Mashaallah, semaji limepata wapambe. Semaji kama semaji, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally jamani, anazidi kuota mbawa kimaendeleo, kifikra na masahara yake. Yuko msanii Lumato wa Lumato, yeye amejitolea kwa Ahmed Ally wa Mchongo, na mimi mtoto wa Jese na kameramani wangu Baba Tamara, moja kwa moja mpaka pale pale yanakofanyika mambo. Mimi nimeshawaambia, mimi uwezo ninao, kila kitu ninacho. Kwa nini nisiwaletee kitu pure? Twende location kwa semaji. Wana Simba, wana Simba, Simba Simba. Mai TV leo tumekuleta moja kwa moja kwa Ahmed Ally wa Mchongo, yeye na marafiki zake. Jamani, mambo vipi?
Safi, fresh fresh.
We, jamani, hebu niambieni mnatambulika kwa majina gani?
Sisi mimi natumia kwa jina la Anto Lumato, jina langu au Herieli Lumato. Weka hapa sisi na meke wenzie. Ziambatane.
Niweke kindege. Eti jamani, niweke kindege nisiweke?
Weka tu kindege.
Weka, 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 weka kindege. Weka kindege.
Nauliza niweke kindege. Kwani huu ubunifu nyinyi mmeutoa wapi? Mmekutana wapi? Eti.
Huu ubunifu umetengenezwa hapa hapa na mafundi. Na hawa ni mafundi wangu wa muda mwingi sana kuja kufanya service gari yangu hapa.
Wow.
Yes, kwa hiyo na hata wazo la idea la kunanili la kuja kufanya kama Ahmed Ali wa Mchongo.
Ahmed wa Mchongo. Mnafanana kitu fulani lakini na Ahmed.
Yeah, kabisa.
Kuna kitu mnafanana.
Mfano vizuri. Mimi hata sielewi sababu ana wanawake 12, kila mwanamke mmoja anatoa watano.
Nani anatoka?
Babu yangu mimi.
Huwezi jua.
Soja mzee Lumato mwenyewe ni hatari, huwezi kujua. Huwezi kujua.
Sasa ikawaje mpaka mkakutana hivi?
Hiyo mimi huwa nakaga hapo katikati hapo. Hapo Yombo Argentina hapo. Kwa hiyo sasa mimi nafanyaga sana service hapa mara nyingi. Muda mwingi ndo maskani yangu huwa nakujaga sana.
Ndio. Ndio.
Mtaka kuja tena mambo mafundi mafundi.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo siku nilikuwa mimi na saluni kunyoa. Sasa nikanyoa vibaya. Kwa hiyo mimi nanyoga panki. Kwa hiyo nilivyonyoa vibaya sasa wife kaniambia mbona umenyoa vibaya? Alafu ulivyonyoa leo mfano na Ahmed Ally.
Huku wana Simba.
Kwa hiyo wazo lilikuja kwa wana Simba wenyewe. Basi kwa hiyo wife kuona vile bwana, afu unajua jinsi ulivyonyoa umenyoa kama Ahmed Ally. Mimi niko na wife ni utani bwana, mimi kweli bwana, hebu tuheshimiane bwana. Unajua tena wanawake nyinyi bwana.
Ndio,
Kwa hiyo nikaa na safari ya kuja kuonana na Festo, huyu jamaa ufundi wetu wa Festo bwana.
Ndio,
Kwa wanamuita Isa Azam.
Na kweli.
Ndani kuna mambo mengi. Kwa hiyo nikaa nimekuja pale kukaa piga soka, na afu jamaa mbona wewe mwenyewe umekuja tofauti?
Ndio.
Nimekuja kwa jinsi umekuja kama Ahmed Ally umefanana fanana naye hivi. Kwa sababu basi oh tutengeneze basi content ndio content ikazalishwa hapa. Lakini idea ilianza kwa wife umefanana naye. Kwa hiyo nikaja hapa na wife anaona basi mafundi ananiambia nikaruka nayo.
Okay. Umeigiza kama Ahmed Ally, umepatia kwa maoni ya wengi, mmepata at least mpaka sasa faida gani walau kwa wiki hizi kadhaa?
Sisi ndo kwanza weza mimi leo ni siku ya 7. Yani Tanzania tunaamini ndo siku ya 7. Kwa hiyo labda pengine tuwape mwezi mmoja kidogo. Labda tutafikiria bala mashirika tofauti tofauti, kampuni tofauti tofauti. Lakini kiukweli watu ni wengi watupiga simu kutupa hongera, tumefanya kitu kizuri, wengine kutoka Geita huko, wengine sisi Simba wa Mbeya huko. Niko na kipara yangu hapa Rasta. Safi kabisa, unaenda mjini vizuri kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kufikiria kwenda kwenye hizi social medias, YouTube na kadhalika, mmefikiria hilo? Labda sauti zenu mwende mkaziuze huko YouTube, mmewaza hivyo?
Kwa sababu sisi tunatumia sauti ya Ahmed Ally, labda tuongee na Ahmed Ally ataturuhusu.
Okay. Eti Kipara, we timu gani na we Simba au ndio kazi tu imekupa?
Mi kazi tu, mi mwananchi, mi kazi tu.
Wewe timu gani?
Ni mwananchi.
Yanga.
Yanga kabisa.
Kwa hiyo una msanifu tu hapa eh?
Hamna.
Haya, na wewe kakaangu timu gani?
Sasa huyu ndo kameramani.
Mimi ndo cameraman, mimi Simba.
Huyu ndo kameramani.
Jamani leo ninajionea mambo. Wewe ndo kameramani mwenyewe?
Yeah.
Wewe ndo unayewashuti.
Mimi ndo washuti hapa hapa.
We hapa hapa. Lakini ukiangalia kuna mwendelezo kweli kwenye hili au mmejaribu tu basi mtaishia hapa?
Sisi tunajaribu, tunaangalia upepo unapovuma huko tunaenda.
Okay, mnao umeniambia unaitwa nani? Nawakumbuka wote.
Mimi naitwa Rashidi.
Hey, Rashidi, ndo mkaamua muigiza Ahmed Ally.
Ndio.
Ahmed Ally wa mchongo.
Ndio.
Lakini mnadhani anavyotazama hizi video yeye anasemaje?
Sisi tunaomba usapoti wake tu ili aweze kututoa hapa tulipo. Yote ni maisha tunatafuta.
Mnatafuta. Okay, wengine nitawatembezea maiki, lakini mnaonekana hapa mpo timu tofauti tofauti.
Hapa Maimartha kuna mafundi wa rangi. Kuna mafundi wa machini, mawanilia haya, maushiboni sio nini. Yaani kuna mafundi, yani hapa hii timu ya nyuma hapa ni timu ambayo hata wewe sasa gari yako ikizingua inapaki unaenda kwa mguu nyumbani.
Mabushi. We, kwa hiyo wako vizuri sana. Jamani mafundi oye!
Oe!
Mafundi safi.
Safi!
Unaambiwa ukija hapa sijui rejeta yako haijaoshwa, sijui gari yako haijafanyiwa service, oil haijamwagwa, sijui rangi imechubuka.
Inaoshwa.
Jamani mimi nitakuja. Maana gari yangu si mmeiona kama chotara hivi eh? Sasa kuna mialiko itaanza, maanake hii ndio Dar es Salaam na tayari mshatoboa mjini. Ahmed Ally mwenyewe kawakubali. Na wengine wote. Najua mialiko itaanza, mtaalikwa kwenye timu za mpira. Kwani jumla nyinyi mpo wangapi?
Sisi jumla kwa haraka haraka hatuwezi kusema tuko wangapi kwa sababu leo unaweza tukashuti na watu 4, kesho 5, kesho 6, kesho 3. Kama za press leo, press ndo tumefanya press watu ni 4, lakini press iliyopita watu kama 6 hivi. Sasa wewe ndo utachagua sasa hapo, utachagua tuje watu wangapi, 5 au 6?
Lakini unajua mialiko itafuata. Mialiko ya dhifa, nyinyi mmejipangaje?
Usitone hapa sisi mafundi hawa mafundi nao ni wanapiga pamba fresh yani. Wananyuka vizuri. Kwa hiyo tukio mialiko tunaenda kulingana na wanavyotaka sisi tuende. Tutapendeza vizuri, tunakubali mialiko tofauti tofauti, tutaenda, tutakuja mwana vizuri. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa kitu chochote, ila tu misingi kama serikali iliyowekwa kwamba haki nini, mambo ya sheria na mikakati nini tutafuata. Ndio maana mafundi hapo wote unaona hapa, hata kwenye interview tunazozifanya hakuna yatukana, hakuna muuni hapa, wote ni wastaarabu safi.
Mtafata. Ndio. Lakini sapoti muhimu tukiangalia klabu ya Simba ndo haswa mnayoisemea. Mnadhani nini wa wasapoti mpaka mseme naam kuizungumzia Simba kuna faida yake?
Yes. Sisi support yetu hatuwezi kuomba hela. Sisi ni watoto wa kiume, tuna familia, watupe tumianja ya kazi, tutafanya kazi, kazi ndio inaleta hela. Au mafundi mnasemaje ndugu zangu? Au mnataka hela afu baada hapo watu mianja ya kazi. Sisi kazi.
Gari za Simba zile zinakuja kufanyiwa service huko.
Nakuja hapa zifanyiwe service hapa, tunafanya matangazo, tutafanya popote tunaenda. Na sio lazima Simba peke yake.
Hata Yanga.
Hata Yanga, hata Yanga waje.
Timu gani nyingine hapa?
Kuna hata Azam, zote ni zote.
Azamu.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kufanya kazi, watupe kazi, tutafanya.
Kuna wasemaji wengi. Kuna ambaye amesimamishwa kaka yetu Haji Manara, kuna ambaye wa sasa hivi msemaji wa Yanga. Kwa nini mmeamua Simba? Au kwa sababu uliambiwa unafanana na Abe?
Unajua tumeamua Simba kwa sababu haijalishi Simba inafanya vizuri au haifanyi vizuri. Sisi tumeangalia kwanza yule ambaye anayesemea, kwa sababu nimempenda Ahmed Ally kwa sababu Ahmed Ally ni mtu ambaye ana ule ujasiri wa kusemea kitu ambacho hata kama kinafanya vizuri au vibaya. Umeona vizuri bwana. Kwa sisi pamoja na timu ina changamoto fulani inaendelea au haina changamoto, Ahmed anasimama kama na maremoko kwa sababu ana timu yangu. Yaani kama Ahmed ana sifa ya kuwa mwanaume. Mke wangu hata kama na madhaifu yake, ana kisirani, ana nini na nini, mimi nitasimama. Hizi simu waziri mkuu anapiga simu.
Weka kindege.
Weka kindege. Mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi mambo kama hayo tunaendelea kumsupport Ahmed Ally, na sio Ahmed Ally, hata mtu mwingine akaja, tunaangalia na content inavyoenda, tuende nayo. Lakini sisi kitu cha pekee ambacho tunapenda kwa Ahmed Ally ni jasiri na timu yake.
Kiujasiri na timu yake.
Basi.
Haya, mimi naomba sasa niwape nafasi waonyeshe ujuzi wao, wafanye press yao. Mtazamaji, kama ambavyo unaangalia, huu ni ubunifu. Kabla sijawapa nafasi niwakumbushe tu kwamba huu ni ubunifu. Nani alitoa haya mawazo? Nani alitoa haya mawazo?
Haya mawazo bwana kutengeneza.
Nani mwingine aongee? Eti nani alitoa haya mawazo?
Ndio wazo laini huyu hapa Kipara. Unamchanganya.
Kipara. Uliona wapi Mike Kipara? Hii kazi yangu wewe umejuaje?
Nimejua kwa sababu naona kwenye press nyingi sana wanatumiaga, na nikajaribu kutafakari nitapata kipi kitachofanana na mic. Kwa kuangalia angalia nikagundua nikifanya hivi naweza nikapata idea fulani hivi naweza kufanana na mic hizi bla bla bla.
Na Mike. Wewe umeshawahi kufikiria hata siku moja wewe mwandishi wa habari?
Kwa hilo sijawahi kufikiria, ila wazo lilipokuja nikajaribu kufanya.
Ukajaribu kufanya hii kazi?
Hii kazi nitaweza tu, najua ndo mwanzo mgumu lakini nitaweza.
Ukajiona unaweza? Utaweza. Unapenda kutangaza vipindi gani wewe?
Vipindi vya michezo.
Vya michezo.
Kwa sababu mimi ni mwana michezo.
Wewe ni mwana michezo. Unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Saidi.
Haya. Jamani, Ma TV, radios, kuna Saidi hapa. Yeye anasema na kipaji cha kutangaza mpira. Nikukutanisha na kakangu Maulid Kitenge. Funguka. Ongea hapa. Ongea. Ongea.
Nitashukuru sana kama tukikutana naye.
Maulid Kitenge anakutazama hapa sasa hivi Kipara. Mzungumza naye. Unataka Maulid akusaidie nini?
Mimi tunachoomba tusupport sisi wote hapa kwa pamoja. Kwa sababu siwezi kusema ni support mimi peke yangu wakati nipo na wenzangu.
Upo na wenzako.
Kwa tunaomba support yake kama wadogo zake, kama wanaye, tuweze kusogea hapa tulipo, tuende mbele.
Waliozungumza ni baadhi tu, lakini wamewawakilisha wenzao. Sasa wacha tuwape nafasi Ahmed Ali wa Mchongo, Ahmed Ali wa Facebook afanye yake.
Wa mchongo kabisa.
Mimi naitwa Maimartha Wajese, karibu.